Sehemu ya chini ya hii makumbusho tunaona magari yaliyotumika na Mwalimu Julius Nyerere. So I think hizi ndo Benz, hizi ni Rolls Royce. Wabongo wanasema Rolls Royce. Hii ni sogeta. Hii ni Rolls Royce Phantom 5. This chuma ilitumiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Oya, Rolls Royce ni za kitambo. Ngoja nione ni mwaka alitumia mwaka gani? Mwaka gani? Gari hili limetengenezwa nchini Uingereza na kutolewa kwa nchi ya Tanzania tarehe 5 Novemba 1961. Watu 1965 watu wameendesha Rolls Royce. So pia congratulations kwa watu ambao wanaendelea kuendesha Rolls Royce ikiwemo wakina Diamond Platnumz na watu wengineo. Tunaona hapa kina Nyerere nao waliendesha. Hii nao ni Rolls Royce, Rolls Royce. Mimi ndaita Rolls Royce guys. Sio rahisi kutamka Rolls Royce, ni Rolls Royce. So let's go. Hii ni Austin Morris Minor A14 Vanguard. This one. So hizi ni ndiga zote ambazo zimetumika na Mwalimu Julius Nyerere. Hii imekaa mwanzoni, sijui ndo gari ya kwanza kuitumia. Lakini hii ni Austin Morris ambayo imetengenezwa nchini Uingereza kati ya miaka 1940 na 1950. Watu wanaendesha magari. Guys, it's so amazing. Ngoja tu. Okay, kuna gari mpaka kule mbele, so mimi nataka tuende pande hizi huko. Hivi ni vitu gani hivi? What is this guys? Eh? Wapi twende hivi? Twende tu hivi. Cameraman anasema tupite hivi. Ngoja tukaone kuna nini huko. Eh? Eh. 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 Huku wanasema matumaini baada ya huzuni, hope out of sorrow. Oh. Yeah, let's go and see. Ngoja tukaone. Ngoja tukaone. Guys, hapo ukikaa vibaya karibia kila kitu utahisi ni cha zamani. Kumbe vingine ni vya sasa hivi tu. Kama mimi pale nimeweza kuona na nilio AC, unaweza ukahisi ni AC ya miaka ya zamani, kumbe ni AC ya kutupuliza sisi tuweze kuenjoy tunavyoendelea kuangazia ile eneo la makumbusho hapa. So naona kuna sanaa sanaa nyingi hapa zipo. So njoo tuingie humu guys, let's go, let's go inside, let's go inside. Tuenzetu tukaone. Ila pale you guys nitaka nijichanganye. Hii kuingia ingia bila kujua ni noma. Pale ibaki kidogo niingie kwenye hosteli za watu za kulala. So cameraman akanishtua. Tuanze tu. Huku pia nahisi ni kwenyewe. Maka huku nako ni hoteli za watu. Huku ni makumbusho kweli guys. Huku ni makumbusho. Ona kuna kitu chochote kinacho signify hilo jambo. Oh, no, I don't think so. Twende tu chini. Ina record? I don't think so. Sidhani kama ni makumbusho. Unaona hapa kuna toilet kike na wa kiume. So labda huko ni eneo kubwa, of course, ni eneo kubwa sana, ni eneo kubwa sana. So guys, ni shilingi 2500 nadhani hiyo kwa mtu ambaye sio mwanafunzi. Mwanafunzi kama sikosei ni 500. So unaweza ukaja ukajionea. What? Cheki mfupa. Ngoja tuingie kwa hapa. Cheki mfupa, cheki samaki. What? What is this? Hii wanaita marimba. This is marimba. This is this Wamakonde ndo wanapiga hii? This is marimba guys. So let me try to do it. I am the musician pia. Mimi pia ni mwanamuziki, so but hichi kimoja kiko wapi hiki? Let me see hichi kimoja. Au kimeangukia huko. Ah, jamani mbona wanani utamu unapungua? What? Oh, yaani ni kama vimeegeshwa lakini vina sound unajua. Guys, so amazing. Ni kama vimewekwa tu lakini vina sound kabisa. Let me try again. Ah, huku uongo. Hii sio.
Saundi zipo humu, na hizi kamba zina maana hizi. Hizi kamba hizi, Nadhani nipige do re mi fa sol la ti do. What is this? Huku kuna pichi ndogo, huku kuna pichi kubwa. Bass, treble. Unajua kwamba anajua muziki. Sema unfortunately hakuna vidude viwili, ningejaribu kuvigonga. Huku chini hamna kweli. Wamepita navo nini? Maana wabongo hawachelewi. Oh guys, I don't know kwa nini hakipo kimoja. But hii ni papa sijui. Huyu samaki kweli. Hii toy guys. Lakini ina signify samaki. Yo, yo man. Huyu nani? Huyu mamba au? What is this? What? Huyu ni what? What? Njoo, sogea. Huyu ni nguva. Huyu ni nguva, yani mtu samaki. What? Huyu ni nguva mtu samaki. Wazungu wanamuita mermaid. Oh. Guys, so amazing. What? What? Hii ni samaki. Hawa samaki wa ukweli. Hawa ni live fish. What? Can I touch you? Mbona toa mdomo my friend? I don't I know huwezi ukanikula. But hawa ni samaki wa kweli. Wow, it's amazing. Hamna chakula cha kuwafeed hapa. Hakuna chakula cha kuwafeed. What? Kumbe huku huku kubwa. Oh. Wow, so lovely guys, inapendeza. Wow, ningetamani kupanda kwa huku nione. But I can't. Let me try to. Hey, kumefungwa. Juu kumefungwa. Juu kumefungwa, lakini nahisi kuna sehemu kuna space kwa ajili ya kuingiza hewa. Hapo nahisi ukibonyeza tu chochote unaweza ukawaua samaki. So what? What? So I mean, let's go, let's go. Ufugaji wa perege. I think hawa ni samaki aina ya perege. So hiyo ni what is this? What is this? What? Huyu nani? Ah, what? Huyu ni nyangumi. Kichwa kikubwa. Huyu ni nyangumi kichwa kikubwa. Kwa hichi ni kichwa cha nyangumi. What? Ana uzito wa kilogramu 16,000 mpaka 57,000 nyangumi. Urefu au ukubwa wake ni mita 12 mpaka 21. Huyu ni nyangumi guys. So amazing, so amazing. I think huu ni mfupa wa nyangumi. Tulikuwa tunawasikia tu kwamba nyangumi ni samaki mkubwa. Wow, so amazing. Sasa hizi ni mitumbwi ya, huu ni mtumbwi na dau. Sasa sijui dau lipo wapi, sijui mtumbwi upo wapi. Lakini I think mtumbwi ni huu na dau. Yo guys, ngoja tuone huku kuna issue gani. Hii kuna nini? What? Ah. Emjo. Huku nahisi tu unaenda upande wa juu wa makumbusho pia. Upande wa juu wa hili eneo la makumbusho. Sidhani kama kuna what? Kuna restaurant ilikuwepo huko. Ilikuwa ni restaurant. Nahisi kulikuwa kuna kamgahawa hapa. Naona kuna viti pale. The other stuff. So guys, tuende tu. Tuende tuone. Tuende tuone. Maeneo ambayo hamtoyaona guys ni kwa sababu hayaruhusiwi kushutiwa. Kwa hiyo watoto waonesha maeneo yote. Maeneo mengine ni restricted areas. So tuendelee sehemu ambazo zinaruhusiwa.
What? Mule kuna gari naliona limetumika muda mrefu inaonekana. Ngoja nikalichungulie. What is this car? Unaona kuna pikipiki. So ngoja tuchungulie tuone. Ngoja tuchungulie tuone. What ni vitu gani? Okay. Njoo. Anasema kwa kumbukumbu ya mabomu na wale waliopoteza maisha. Oh. Matumaini baada ya huzuni. Oh. Okay guys. Okay guys. Okay guys. Okay guys. Pia huku tunaliona gari linaonekana ni la muda mrefu kidogo. Hii ni kushambuliwa kwa mabomu kwa balozi za Marekani nchini Tanzania na Kenya. Oh, okay. So guys, okay, let's go. Let's get away from here. Oh. Oh damn. Damn, ni hatari huko nyama kama wote. Damn. Hili jengo limejengwa mwaka 1940, National Museum. Oh, nikipaangalia panaonekana ni eneo ambalo ni restricted, limefungwa. Tunamwona dinosaur pale ametengenezwa sio na vichuma hivi, ni kama chuma chuma naziona pale. Dinosaur mkubwa kabisa huyo. So guys, we are about to done. Tunaelekea kumaliza. Hapa ni restaurant. Cheki restaurant, tukaione restaurant hapa makumbusho inafananaje, tukajaribu chakula cha restaurant kina ladha gani. Twenzetu, twenzetu, twenzetu. Yeah, here we are, tumefika restaurant. Ngoja tukae kwa hapa, nadhani hapa patakuwa pazuri zaidi. Sijajua wanaofa chakula gani na vitu vyote kama hivyo. So wakae kwa hapa. Niko hapo.
Moja ulize tafuta.
Yule naye nimemuuliza anasema hakumbuki vizuri.
Basi itakuwa sio labda nani, labda makumbusho nyingine.
Labda ni makumbusho nyingine.
Kwa kaka hapo unaturekodi.
Eh, anachukua.
Yeah, we are record. So sister vipi?
Poa.
Eh?
Naniliu ile juisi gani?
Yaani pale muda wote mwanangu anachukua.
Ile ni tropical. Ina nanasi, mchanganyiko.
Trop, okay, mchanganyiko.
Na matunda kama matatu hivi.
Ndo how much?
3000.
3000.
Yes.
Hilo kwa pamoja.
Mm.
Okay, nipatie. Hiyo naweza nikakaa pale au naweza nikanywa hata hapa.
Popote hata ukitaka juu ya mti wewe.
Hata mtini. So atanikimbiza nani walimu?
Na wewe hata juu ya magari ya Nyerere fresh.
What?
Ni moja tu mnachukua, mlipi kabisa huyu hapa kwa mimi.
Ah, okay. Let me try it guys. All the way you are. Let me try it.
Chukue mwenyewe bwana.
Come forward bro, fresh.
Poa mwanangu.
Ngoja. Come closer. Mbona uko mbali? Au hutaki wanywe na wenyewe hao? Kaa kwa hivi. Au ndio unaonekana vizuri? Chagua tu. Guys, this is tropical. This is tropical juice, tropical juice. So let me try it. Hii unaipata kwa shilingi 3,000 za Kitanzania. So let me see kama 3,000 ipo au haipo. Just nice guys. Ni nzuri of course. So I think nitaenjoy mpaka itakapoisha. Oh, na kameramani wangu ngoja naye achukue ili tuweze kumaliza siku yetu salama na fresh. So guys, I hope mmeweza kuenjoy, mmefurahia. Wacha mimi niendelee kula mdogo mdogo. So see you next time and make sure kwamba una subscribe, una like, comment Na kushare ili na wengine pia waweze kujionea. So let me keep drinking my juice. Wow.